Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Dr. Mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala. Mwanadada Kajala bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti taarifa hii ikimuonyesha alikuwa ametembelea magereza, gereza kuu la Segerea, akawa ameenda kutoa baadhi ya vitu kwa wafungwa wa kike, taulo za kike, vizawadi zawadi, unajua zile, kuweza kuwasaidia kwa sababu nafahamu mtu ukiwa gerezani kupata vitu kama hivi inakuwa ni changamoto, kupata hata hizi taulo za kike inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo inabidi kutokea watu kama hawa wanakusaidia kwako inakuwa ni faraja sana. Kwa Kajala kaonwa, kaguswa, ikabidi aende kutoa zawadi hizo magereza kule, vitu kama hivyo ni kitu kikubwa sana. Hongera sana dada Kajala, japokuwa alikuwa ameenda na mwenzake, lakini pia kuonekana tu pale na umeweza kutia kitu ni jambo kubwa sana. Hongera sana Kajala, na Mungu akuzidishie ulipotoa. Yeye amekuja akaandika, ameposti picha hizo na kuja kusema kwamba siku ya jana mimi pamoja na Ndoto Mpya Tanzania chini ya Malkis Said tumepeleka misaada ya kibinadamu kwa ndugu zetu wa kike gereza kuu la Segerea. Kifupi namshukuru Mungu kwa kunivusha katika kipindi kile na pia kunifunza, maana mimi pia nilipitia kipindi kama hiki. Nazidi kuombea wenzangu, Mungu awavushe na kuwafunza watakaporudi uraiani, tukawapokee na kuwashika mkono. Inabidi tuwe waelewa, understanding, na sio wahukumu, judgmental. Kuna tofauti ya mtu mbaya na mtu mkosefu. Pia naomba kutoa wito na mahitaji, wa mahitaji na naomba kutoa wito wa mahitaji ni mengi mno bado. Tujitolee kuwasaidia ndugu zetu kwa misaada yoyote. Naomba muifikishe kwa taasisi ya Ndoto Mpya Tanzania ili kufikia malengo ya kuwagusa wanawake wengi Tanzania. Akasema kwamba hashtag Hope for Women Prisoners, hashtag Ndoto Mpya Tanzania. Akapaa akamtagi DJ Sima 255 255. Jamani, tuwasaidie watu hawa wanahitaji sana. Unaona akapeleka vitu vingi sana kiukweli. Naona mambo mengi sana akaweza kuwapelekea. Kwa anasema kwamba kifupi anamshukuru Mungu kifupi anamshukuru Mungu kwa kunivusha katika kipindi kile na mimi pia kunifunza, maana mimi pia nilipitia kipindi kama hiki cha kuwa gerezani. Kwa hiyo anasema kwamba tuwaguse au tuguswe na watu ambao wako gerezani, wanawake, na kusema kwamba hashtag hope, tumaini kwa wanawake walioko magerezani wafungwa. Jamani, tuwapelekee tumaini wanawake wote ambao wako gerezani, tuweze kuwasaidia kwa chochote kile ambacho umeweza kuguswa, kwa chochote ambacho unacho unawapelekea waweze kuwa na wenyewe kujisikia bado wana thamani katika jamii. Dada Kajala Masanja huyu akasema kwamba mbona sasa poni poni mimi sijavielewa hivyo vitu, kwani gereza kuna watoto wadogo eh? Wasema tembelea ndio utajua wewe, hujafika gerezani, watoto wapo wengi sana. Kajala akamwambia kwamba tembelea gerezani ndio utajua wewe, watoto wapo wengi sana, wengi sana. Unasema kwamba I say hongera sana Kajala, leo ndo nimekuelewa, una akili sana wewe mwanamke. Unasema kwamba itabidi nifanye hivyo na mimi nijue, nisiwe na shangaa tu vitu kama hivi jamani. Wanasema kwamba hongera sana Kajala, nimemuona Madam Sanga kama sikosei, siku nilienda kupeleka na mimi nilimkuta huyu mama. Big up sana mama. Wanasema wapo wamama wenye watoto wadogo pia gerezani wamefungwa. Wanasema kuna wafungwa wanazaa wakiwa mle mle ndani, maana waliingia na mimba. Wanasema oh my God, aisee Mungu atunusuru sana. Wanasema Tupac alizaliwa gerezani, so wapo wamama wanaojifungua magerezani na watoto hawana huduma stahiki. Wanasema si wange tu anasema kwamba si wange wasamee tu hao wamama wenye watoto wadogo jamani huko gerezani, maana wanawapa watoto maisha magumu huko jamani, na bado wale malaika hawana makosa yoyote, wangewasamee tu wale watoto wao, then wakikua waendelee na hukumu zao. Rais wetu, mama yetu, tunaomba uliangalie hili swala, na wewe ni mama kama wamama wengine wanapitia mazingira magumu sana huko. Tunaomba mama ulifanyie kazi hili, wamama ambao wamejifungua na wenye mimba waachiwe kwanza, baadaye watahukumiwa tena baada ya kukuza watoto wao au kujifungua salama. Wanasema kwamba wapo watu wengi sana mahabusu na wanahitaji misaada. Hongera sana Kajala kwa kuwakumbuka wenzako. Wanasema yes, kuna watoto chini ya umri wa miaka 2 magerezani. Wanasema wapo my dear, huyo Kajala na Lulu wana uzoefu, kaa kimya, washe kufungwa na wakatoka gerezani.
Kwa hiyo wanajua mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya gereza. Wanasema ndio wanajifungulia huko jela, wengine vipi sasa? Wanasema kwamba hongera sana dada, sidhani kama nitawafikia walengwa jamani. Wanasema kwamba usisahau kumwombea Wema Sepetu, so ndiye aliyekulipia mkwanja ukatoka gerezani kipindi kile, halafu mkaja kukosana. Wanasema kwamba hongera sana my love. Wanasema kwamba vitu vizuri sana vya watoto high quality tunapata kwetu. Okay, wanasema kwamba jeshi amepata biliana. Wanasema kwamba hongera sana Kajala, Mungu akusaidie sana. Huo ndo utu sasa. Nimetokea kukupenda tu kila siku, una vitu vyako na una vitu vyako ambavyo unavifanya afu ni positive sana kwenye jamii. Hongera sana dadangu na Mungu akulinde na kuweke zaidi. Wanasema Kajala, it was not easy for you but you did it. Mungu akusimamie, nakupenda sana Kajala wangu. Wanasema go Kajala, go on my way dear, just move on, wishing you the best. Wanasema Mungu awabariki waliomtolea kwa moyo kwa upendo. Hongereni sana wenzetu na Mungu awasaidie sana. Kajala, wewe ni mwanamke na nusu, hongera sana. Wanasema nimesha post ile video kwenye akaunti yangu, sawa, tutaenda kuangalia. Wanasema nataka asante sana mama mkwe, na ndio ungetangaza, ndio utangaze kama umetoa msaada. Jamani, watu wana mambo jamani. Sometimes ni kutia moyo. Unajua bana, hii vitu hii kwamba unapotoa msaada usitangaze. Sometimes mimi naweza nikasema Kajala akafanya hivyo akakuinspire wewe ukaenda kutoa. Kwamba Kajala anaenda hadi gerezani kutoa misaada. Umeona? Unajua kuna watu wengine hata hawajui kama gerezani unaweza kwenda kutoa msaada. Kuna mtu anaamini kabisa gerezani ni sehemu ya kufungwa tu. Yaani kule ukienda unachezea pingu. Kumbe unaweza kwenda kutoa msaada na ukapokelewa vizuri. Kwa hiyo bila kumuona Kajala kaenda kutoa msaada kule ungeonea wapi? Kwamba ninatoa tu kimya kimya. Kwa hiyo inabidi sometime watu kama watokee, waposti, uone kwamba kumbe inawezekana. Yaani kumbe ulikuwa unatamani kwenda kutoa msaada sehemu kama hiyo, lakini unasema hivi inawezekana kweli? Ila baada ya kumuona Kajala ukasema okay, it's possible kwenda gerezani kutoa misaada. Kwa hiyo next time ukaenda hata kama utachukua picha, ila umeshajifunza kupitia nani? Kajala. Wasema kwamba big up sana, hebu fanya kitu kama harambee hivi tuwe tunawachangia wanawake wenzetu waliopo huku magerezani jamani, maana sio wote waendao jela wana hatia. Wanasema hongera sana Kajala, kuwakumbuka wenye matatizo kama hayo gerezani. Mungu akuweke na Mungu akusaidie sana mwanamke wewe. Hongera sana my sweetheart, love you much. Wanasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kuwa na mioyo ya imani, na wapenda sana watu kama ninyi wenye imani na kupenda na upendo wa hali ya juu. Nakupenda sana Kajala, Mungu akubariki na Mungu akuweke sana. Wasema safi sana my queen. Mungu akubless na Mungu akubariki kwa kila kitu ulichokifanya leo.